Yesu akawaambia, jililieni ninyi na watoto wenu.
Jesus told them, cry for your children and for yourself.
Ni kwenye eneo tu la uzao Yesu alisema lazima mjililie. Ninaona malaika wamemwagwa mahali hapa.
I see angels that have been poured around you.
Ninaona malaika wengine wameshika
I see angels that have descended and they are writing in books,
vitabu wanaandika. Hadi huko kwenye Zoom, hadi kwenye YouTube, popote pale ulipo.
even on Zoom and everywhere.
Wewe ongea na Bwana anakusikia.
Just speak to the Lord.
Ninaona wanaandika zaidi ya unavyoeleza.
I see that they are writing more than you can explain.
Tamka juu ya mama yako.
Declare about your mother.
Tamka juu ya baba yako.
Declare about your father.
Tamka juu ya wadogo zako.
Declare about your young sister.
Tamka juu ya uzao wako.
Declare about your generation.
Tamka juu ya kesho yako.
Declare about your tomorrow.
Tamka juu ya utumishi wako.
Declare about your ministry.
Rika satarabashetaras. Iko familia ambayo
There is a family.
wamekuwa na walinzi wa kipepo.
They've had demonic watchers.
Nao walinzi kazi yao ni kuwasababishia mateso.
And these watchers, their work is to torment them.
Njia nyingine inayotumika kufungua neema ya kifamilia ni neno la kinabii.
Another way that is used to open the grace of the family is the word of the prophecy.
Na Bwana amenipa maneno 7 ya kinabii juu ya familia yako.
And God has given me 7 prophetic words upon your family.
Maneno 7 ya kinabii, inua mikono yako na utapokea kwa imani.
7 prophetic words, and you're going to receive by faith to declare to your family.
Jambo la kwanza Bwana amesema niseme,
The first thing that the Lord said for me to say,
uovu wa nyumba ya baba yako umeachiliwa.
the iniquity of the house of your father has been released.
Uovu uliotesa na kuonea familia yenu umeachiliwa.
The iniquity that has tormented your family has been released.
Uovu wa nyumba ya baba yako umeachiliwa.
The iniquity of the house of your father.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Sijui kama unapokea kwa imani, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Na kuanzia leo neema yenu itaonekana,
And from today your grace will be seen.
maana uovu huo umeachiliwa.
For this iniquity has been released.
Kwa kuwa ulinyenyekea na kutubu, kwa kuwa ulinyenyekea na kuomba, uovu wa nyumba ya baba yako umeachiliwa.
For you humbled and repented. For you humbled and prayed. The iniquity of your father's house has been released.
Uovu huo hautazuia neema yenu tena.
That iniquity will not stop any grace.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Uovu wa nyumba ya baba yako umeachiliwa.
The iniquity of your father's house has been released.
Umeachiliwa.
Has been released.
Na ile neema imefunuliwa.
And that grace has been released.
Namba 2, wameinuka wakombozi miongoni mwenu tangu leo,
Number 2. They have raised Savior among you from today,
asema Bwana wa majeshi ya Israeli.
says the Lord of hosts of Israel.
Wameinuka wakombozi wa nyumba ya baba yenu.
They have raised Savior in the house of your father.
Wameinuka wakombozi tangu leo.
They have raised saviors from today.
Wakombozi wa kiuchumi wameinuka.
The saviors in finances pray.
Wakombozi wa kiroho wameinuka, asema Bwana wa majeshi ya Israeli.
The saviors of the spirit of rain. Says the Lord of hosts of Israel.
Wameinuka wakombozi miongoni mwa ndugu zenu.
They have raised the savior among your relatives.
Ninamuona Yusufu kaka yako kwa jina la Yesu aliye hai.
I see Joseph, your brother, in the name of living Jesus.
Ninamuona Daudi kaka yako kwa jina la Yesu aliye hai.
I see David, your brother, in the name of living Jesus.
Ninamuona Debora dada yako kwa jina la Yesu aliye hai.
I see Deborah, your sister, in the name of living Jesus.
Wameinuliwa waokozi, wameinuliwa waokozi, asema Bwana wa majeshi.
The saviors have been raised. The saviors have been raised, says the Lord of hosts. To your amen.
Jambo la tatu Bwana amesema nitamke, tamko la kinabii.
Number 3, the Lord has said for me to declare prophetic declaration
Ile vita ya uchawi imekoma tangu leo, asema Bwana.
that witchcraft has been seized from today, says the Lord.
Ile vita ya uganga, ile vita ya uchawi kwenye familia yenu, ile vita ya uchawi kwenye ukoo wenu, ile vita ya uganga kwenye familia ya baba yako, kwenye familia ya mama yako, imekomeshwa leo, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi.
That battle of witch doctor, that battle of witchcraft in your family, that battle of witchcraft in your clan, that battle of witchcraft in the family of your father, in the family of your mother, has been seized from today, says the Lord of hosts. Says the Lord of hosts.
Parusa katarabashetarabaharas.
I receive.
Inua mikono yako natangaza, ile vita ya uchawi imekomeshwa.
Raise up your hands and declare that battle of witchcraft has been seized.
Hakuna ulozi utakaofanikiwa tena.
There is no sorcery that will prosper again.
Hakuna uchawi utakaofanikiwa tena.
There is no witchcraft that will prosper again.
Na wale waliokuwa fanya namna hiyo wamegeuzwa tangu leo, wametiishwa chini ya msalaba.
And those that made you like that have been turned around from them. Have been.
Jambo la tano,
The fifth point,
tangazo hili la kiroho, inua mikono yako.
this spiritual declaration
It is unlocking your destiny, your future.
ambayo inafungua hatima yako na kesho yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Wengi wameinuliwa na kumjua Mungu kwenye ukoo wetu tangu leo.
Many have reason to know God From today,
Kimeinuka kizazi cha kumjua Mungu kwenye ukoo wenu.
a generation of knowing God has risen in your clan.
Kuanzia leo hautakuwa mwenyewe tena,
From today, you shall no longer be alone.
asema Bwana wa majeshi ya Israeli.
Say the Lord of hosts of Israel.
Wameinuliwa kwenye familia watu watakaomtafuta Bwana, watu watakaomjua Mungu, watu watakaomtafuta Bwana, watu watakaomjua Mungu, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi.
They have been raised in your family. The people that will seek God, the people that will know God, people that will seek God, and people that will know God. Says the Lord of hosts. Says the Lord of hosts.
Wengi wamegeuzwa na kumjua Bwana.
Many have been turned around to know God.
Kuanzia leo, kaka zako, dada zako, shangazi zako, wajomba zako, ndugu zako, wadogo zako, baba zako wakubwa, wote wamegeuzwa kwa neno la msalaba.
From today, your brothers, your sisters, your auntie, your uncles, your relatives, your youngsters, your uncles, all of them have been turned around by the word of the cross.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Namba 6,
Number 6.
inua imani yako.
Raise up your faith.
Kuanzia leo, asema Bwana wa majeshi, nimeachia umiliki kwenu katika jina la Yesu.
From today, says the Lord of hosts, I've released dominion from today. Says the Lord.
Familia yenu itamiliki
Your family will possess
hata malango ya maadui zenu, asema Bwana wa majeshi.
even the gates of your enemy, says the Lord of hosts.
Kuanzia leo nimeachia umiliki juu yenu,
From today, I've released possession from today, says the Lord of hosts.
asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi.
Says the Lord of hosts.
Iwe kwako sawasawa na amina yangu.
Let it be to you according to your amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mtamiliki mashamba, mtamiliki nyumba, mtamiliki magari, mtamiliki ndoa, mtamiliki makampuni, na zaidi ya yote mtarisi uzima wa milele.
You shall possess the field. You shall possess houses. You shall possess cars. You shall possess marriages. You shall possess companies. And among all you shall inherit the kingdom of God.
Parusha taya baradosiata. Possess your possessions.
Miliki milki zako.
Possess your possessions.
Miliki milki zako.
Hiyo shule itaendelea.
That school shall move forward.
Hiyo shule itaendelea.
That school will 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 move forward.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Na saba na mwisho.
Number 7 and the last.
Inua mikono yako.
Raise up your hands.
Oh my God.
Mungu wangu.
This is the time God is unlocking grace.
Huu ndio muda Mungu anafungua neema.
Grace for families.
Neema katika familia.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo uzao wenu umefunguliwa na kuachiliwa.
From today, your generation has been released.
Nenda kwenye Kanaani yenu, nchi ya maziwa na asali, asema Bwana wa majeshi ya Israeli.
Go to your Canaan, the land of honey and milk. Say the Lord of hosts of Israel, your generation has been delivered.
Uzao wenu umefunguliwa. Nenda kwa maziwa na asali, utajenga nyumba na kukaa ndani yake.
Go to the milk and honey. You shall build a house and stay in it.
Go to your promised land.
Nenda kwenye nchi yako ya ahadi.
I declare, I decree, by the power of the Holy Ghost, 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 go to your promised land.
Ninatamka na kuamuru kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nenda kwenye nchi ya ahadi.
Wewe na uzao wako, wewe na watoto wako, in the name of Jesus.
You and your generation, you and your children, katika jina la Yesu.
Baada ya matamko hayo, na kutangazia ya kwamba neema imeshuka kwenye familia yenu,
After this declaration, I declare that the grace has descended to your family.
na kutangazia ya kwamba familia yenu imekuwa yenye neema.
I declare that your family has become full of grace.
Kuanzia leo wasomi wataonekana, watu wenye heshima wataonekana, makuhani wataonekana, watu wenye hofu ya Mungu wataonekana, kwa jina la Yesu aliye hai.
From today, the learners shall be seen. The honorables shall be seen. The priests shall be seen. The people who fear God will be seen. In the name of living Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Sema amina saba za nguvu.